Tunakubali kwamba tuna wachezaji wengi labda quality yake sio nzuri kwa national team.
Unajua Mkule, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna pande mbili za shilingi hapa. Kuna muda tukiongelea kuhusu labda uduni wa ubora kwa wachezaji wetu, huwa zinatoka kauli ni kwamba tunawavunja moyo, na muda mwingine mimi naelewa watu wanaosema tunawavunja moyo, kwa sababu itafika pia mahala tunawadai hao wachezaji afu watakuja wanasema nyinyi mmetutengeneza wapi? Yaani wapi kulikuwa na misingi ya soka ambayo tumewatengeneza hao wachezaji? Mimi kuna mtu alinitumia message wa Uganda jinsi wanavyotengeneza kule wachezaji kuanzia mashuleni, mavyuoni hadi katika vituo vyao vya soka. Alikuja hapa rais wa shirikisho la soka la Burundi, aliongea jinsi uwekezaji wao jinsi ulivyo. Wao unaweza ukaona jinsi gani wanaweza kuwadai wachezaji. Wachezaji wengi sisi hapa tunawadai vipi Mkule? Yaani angalau sasa hivi tunaona jinsi tunavyoanza kulea wachezaji, tunatengeneza, lakini asilimia kubwa we angalia, labda angalia barabara ambayo ameipitia Idi Nado.
Na bado hawatoshi.
Leo hii unaweza ukakaa tukampigia kelele tukaanza kumdai vitu vingi sana, lakini unamuona Ndondo, Mbeya City, Azam national team. Lakini ukimuuliza misingi gani ya soka, ni yeye mwenye juhudi zake, viatu vyake, jasho lake uwanjani, kakipiga pale nini, kapu kakaonekana, kaenda huko.
Kaonekana kashikwa mkono nikupeleke pale.
Wachezaji wengi wamepitia humo, ni wachache sana ambao wamepita katika misingi mizuri. Kwa pia tunaweza tukawadai, lakini hata mafundisho yao ambayo aliyapata, kwa sababu unaweza ukajitoa kimwili ukakimbia kweli, kwa sababu hilo halihitaji coaching. Yaani wewe ile desire, matamanio yako ya kupambana haihitaji coaching, ni wewe mwenyewe. Lakini vitu ambavyo vinahitaji coaching kuanzia udogoni ndio hiyo katika level ya ufundi na level ya kimbinu. Wamekuwa coached vipi kiakili, au do you see a game, mchezo unauonaje? Kwa yes, kuna mahali unaweza ukakaa afu ukasema wachezaji asilimia kubwa ni juhudi zao tu, ni desire yao kufika katika hiyo level ambayo sasa hivi wamefika, tuendelea kuwadai. Lakini ukweli ni kwamba kuna mzigo mwingine mkubwa tumewabebesha katika mabega yao kwamba kama taifa tunawajibika vipi. Mimi bado kilio changu kiko pale pale. Kama taifa ambalo ninaamini resources zinawezekana kupatikana, tunawajibika vipi katika issue yetu sisi ya soka kutengeneza wachezaji wa kutosha, miundombinu kwenye coaching, sehemu ya coaching pia makocha wangapi tunawatengeneza, na hao makocha wenyewe wanaenda kupractice, kwa sababu huu mzigo unaweza kuupeleka pia mpaka shirikisho, lakini hata hao makocha ambao wanafundishwa wanaenda kupractice wapi? Wapi wanaenda kujifunzia? Kwa sababu wanapata theory nzuri darasani and then wapi wanaenda kupractice hivyo vitu. Kwa hiyo unaona pia kuna changamoto pia ya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri kama taifa kwenye football kuna mahali tunafika tuna demand vitu vikubwa kama mashabiki, naelewa kabisa, kwa sababu mtu atakaa tuona kama kuna mataifa mengine ni madogo sana, hata kiuchumi tumeazidi. Kwa nini wenyewe kwenye level ya football wanafanya vile vitu vyote vya msingi kwa usahihi kabisa, na siku na sehemu tunakwama, alafu visingizio vyetu tunavipeleka sehemu ambayo mtu akisikiza hivi anasema ina maana nyinyi taifa lote hilo la Tanzania zaidi ya watu milioni 60, sehemu ambayo mnafeli kwenye soka ni kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Yaani unaweza kumwambia mtu hiyo sababu afu akasema wow. Yaani okay, kama ni hivyo kwa nini asi wachezaji wetu wasiende kule basi? Yaani tufanye
Mimi niongezea hapo kwa Ambangile.
Yes.
Ukiangalia sasa hivi soka imekuwa ni biashara. Kwa upande wa ligi na pesa nyingi zimewekwa na serikali inachukua kodi. Hatuongopi. Azam ameweka mzigo zaidi ya bilioni ngapi zinaenda serikalini.
Yes.
Wachezaji wanakatwa mishahara, wanakatwa kodi, transfer, sijui vitu vingi.
Ndio kodi ya.
Lakini hebu tuangalie, tuje upande wa serikali. Mfano bajeti ya mwaka huu wa fedha. Unaona kuna bajeti yoyote ambayo imeelekezwa pase kwenye kuendeleza michezo? Let's say labda mashuleni au tunakumbuka enzi za nyuma huko ilikuwa kama UMITASHUMTA, UMISETA vilikuwa vina nguvu, na kuna wachezaji ambao ukisikiza enzi za kina Mnyamila, hizi za Makongo, jitegemee, wachezaji wanatoka mashuleni wanacheza ligi, wanaenda kucheza timu ya taifa na wana vipaji kweli kweli.
Kwa hiyo wewe unadhani kwamba kuna kitu cha kuongeza ni katika eneo hilo?
Yes, yani kama serikali kwa ujumla ikiamua, maanake kama serikali inaamua, maanake wadau waliopo hapo utaingiza TFF na watu wengine wataamua Kuingia moja kwa moja kwenye kuwekeza katika eneo hili na kuwekeza kwa serikali vipi? Ukiniambia sasa hivi kila timu ina academy, hatuwezi. Lakini mashuleni sawa, vyuoni vipaji vilivyo na wenzetu. Watu ukiangalia Uganda hapo wachezaji wengi wanatoka mavyuoni. Angalia Uganda, kwa nini wachezaji wengi wana degree, wachezaji wengi wana diploma, wachezaji wengi wana vyeti vya shule,
Wameenda shule, wamesoma.
wanasoma huku wanacheza. Sisi huku mchezaji hata nenda sasa hivi kwenye academy, mchezaji anamaliza form 4 ndio anaanza kucheza.
Anaanza kucheza mpira.
Umeona tofauti yake? Kwa unashangaa ile misingi inakuwa iko tofauti,
Kuna spana hapa amenipa property hatari. Piga spana huyo.
Lakini katika maeneo mengine pia upande wa miundombinu, mfano viwanja, serikali inaweza ikaingia ikaweka mkono wake, na tumeona mama alianza kuweka juhudi, lakini bado vitu haviendi sawa.
Yes.
Lakini kwa ujumla tutalaumu TFF, tutalaumu nini? Sisi misingi yetu ya kutengeneza wachezaji si mizuri, wala tusipepese macho. Wachezaji wanajitafuta wenyewe, wakifika juu tunaanza kuwapa lawama. Mfano, nipe historia ya Kibu Denis ambaye sasa hivi tunamdemand atupe kiwango kizuri ndani ya timu ya taifa. Katokea wapi? Alikuwa Kigoma, kacheza Geita, daraja la kwanza, kajitafuta, kaenda Mbeya City, Simba, timu ya taifa.
Mbeya City, Simba Stars.
Sawa. Hizo juhudi zake binafsi, muulize kalipita akademi, makocha wake walimshika, nani alimfundisha, utaona majibu yake.
Na kwa nini alivyokuwa katika zile timu kama alikuwa ni talented hakuwahi kucheza timu ya taifa?
Juzi hapa nimeuliza swali, ukitoa kizazi cha kina Kibwana, sasa hivi tuna kizazi kipi, kizazi gani ambacho tunakitegemea kwamba okay, baada ya miaka 5 mbele kinakuja kutushainisha tena?
Tunaweza tukawa tunajiuliza. Pikipiki ni Hunter kutoka Hero Mwanaidi, si ndio?
Yes.
Yes, linapokuja swala la kwenda kufanya manunuzi ya pikipiki aidha ya kwako kibiashara, unaona wewe kama usafiri wako binafsi, basi ni pikipiki za Hunter kutoka Hero. Hizi zinakuja zikiwa na CC tofauti tofauti. Kuna ile ya CC 100, unaona.